Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumbele Baba. Sakata la wanafunzi 29 wa shule ya Arusha Sekondari iliyopo jijini Arusha kidato cha sita waliosimamishwa masomo kutokana na sababu mbalimbali limeendelea kuchukua sura mpya baada ya mkurugenzi wa jiji la Arusha Mheshimiwa Chitukuro kueleza hatua ambazo serikali imezichukua hadi hivi sasa zikiwa zimeshapita wiki mbili tangia warudishwe nyumbani kwenda kuwachukua wazazi, lakini ilipaswa warudi siku ya tarehe 11 shuleni, hali ambayo imekuwa tofauti baada ya serikali kuweka ngumu na kueleza kwamba uchunguzi zaidi lazima ufanyike na kila ambaye anastahili kupata adhabu apatiwe adhabu hiyo.
Haya, nashukuru. Kama ambavyo mmeuliza, ni kweli nimeona barua ya malalamiko ya wanafunzi wa kidato cha sita kwenye shule yetu ya Arusha Sekondari. Wale kwenye barua ile wamemwandikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, wanamlalamikia matron ambaye ni nesi wa shule ile, lakini pia wanalalamikia baadhi ya walimu wa kiume ambao wameonekana wakiingia kwenye mabweni yale ya kike, lakini pia wanalalamikia swala la kupewa adhabu ambazo zile wanasema adhabu shirikishi, kwamba wanapigwa bila viwango. Kwa hiyo kwa utaratibu baada ya kulipokea swala hilo, mimi nimelichukulia uzito kwa sababu nataka haki itendeke, hao wanafunzi wetu wapate haki yao ya msingi, lakini pia na watumishi waliolalamikiwa na wenyewe lazima wapate haki yao ya msingi. Sasa kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, nimeunda timu ya kufanya uchunguzi wa awali ili timu ile sasa ituletee kwamba ni kitu gani kilichojiri, kwa sababu mimi kwa wataalamu wangu waliokwenda siku ya Jumamosi, kwa maelezo yao, yako mambo mengi pale yanahitaji kufanyiwa kazi. Kwa mfano, zimekamatwa simu pale kutoka kwa wale wanafunzi, ziko simu zaidi ya 8 ambazo na zenyewe ndani ya zile simu kuna message na kuna picha mbalimbali ambazo sio mzuri, siwezi kuzisema hapa. Kwa hiyo yote hayo tunahitaji kuyafanyia uchunguzi kwa sababu namba za hizo simu zipo, hizo picha zipo, na waliotuma hizo picha pamoja na mawasiliano yote mle yapo. Hilo moja. Lakini na kwa upande wa watumishi au huyo nesi pamoja na wale walimu waliolalamikiwa pamoja na mkuu wa shule mwenyewe, na wenyewe tutahitaji kupata maelezo yao. Kwa hiyo katika timu hii ya uchunguzi wa awali ambayo nimeitengeneza, itakuwa ni timu neutral haitatoka ndani ya taasisi yangu, kwa maana ya jiji la Arusha. Tutachukua tu kutoka kwenye taasisi mbalimbali. Kwa mfano, tutachukua kwa mdhibiti ubora pale, atatupatia mtaalamu. Pale ofisi ya mkuu wa mkoa tutaomba tupate mtaalamu pamoja na maeneo mengine, ili sasa tuweze kupata ukweli wa jambo hili. Na wazazi pia, kwa sababu nimepata taarifa katika hili, ndio maana nasema kwamba lazima tulifanyie kazi ipasavyo. Wazazi, kuna swala linalalamikiwa pia kwamba kuna michango inachangishwa. Kwa hiyo lazima tujiulize, je, michango hii imepata kibali kwa mujibu wa utaratibu? Kwa sababu utaratibu wa michango uko wazi kwamba lazima wazazi wakae wenyewe wakubaliane wanahitaji kuchangia katika maeneo gani. Wakisha kubaliana wazazi, inakwenda kwenye bodi ya shule, kwa sababu hii ni sekondari. Kama ingekuwa ni primary school tungesema ingeenda kwenye kamati ya shule. Kamati ile itapitia, itachambua. Haya, maombi yale yanapelekwa kwa mkuu wa wilaya, lakini kupitia kwa mkurugenzi. Kwa hiyo yakija kwangu mimi pia lazima nichambue viwango vile, kama je, viwango hivi viko sahihi au la, kabla sijapeleka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kupata kibali. Kwa hiyo na hiyo nayo tutaichunguza kuona kwamba je, michango hiyo nani anakusanya na je ina uhalali gani kwa mujibu wa taratibu na miongozo.
Labda sasa mkuu, katika swala la walimu wa kiume kwenda kwenye mabweni ya wanafunzi wa kike usiku, na pale inajulikana kabisa yale mabweni kwa ajili ya wanafunzi wa kike, hakuna mabweni ya kiume. Hii kimaadili ya utaratibu wa kazi na maadili katika kanuni imekaaje?
Na ndio maana nasema kwamba pale ambapo utaratibu umekiukwa, timu hii ya uchunguzi itaonyesha kabisa nani alikwenda mahali ambapo sio sahihi na kwa nini alikwenda kule. Kwa hiyo mimi nawaomba sana kwa sababu uchunguzi tumeshachukua jambo hili kwa uzito, tunafanya uchunguzi. Kwa hiyo uchunguzi utatuletea kila kitu, tutaweka hadithi za rejea katika maeneo yote yale ambayo tunayaona kwamba ni changamoto katika swala hili, ili sasa timu ile iweze kutuletea na kutushauri. Kwa hiyo huu ni uchunguzi wa awali. Uchunguzi wa awali ukituthibitishia kwamba kuna tatizo na nani amesababisha tatizo lile, tuna hatua ya pili ambayo tunakwenda sasa ule uchunguzi wenyewe ambao sasa tunafungua mashtaka ya kinidhamu kwa sababu watumishi hawa wana namna yake ya kuwashughulikia. Wanafunzi nao wana namna yake ya kuwashughulikia. Na mimi nasema nitalifanyia haraka sana kwa sababu wanafunzi hawa wana haki zao. Hao ni form 6, wanaanza mitihani tarehe 2 mwezi wa 5 mwezi ujao. Kwa hiyo lazima tufanye haraka, kila mmoja aweze kupata haki yake kwa haraka.
Wanafunzi 29 waliokuwa wamerudishwa kwa ajili ya kuleta wazazi, lakini kuna wanafunzi ambao hawajarudishwa bado, kesi yao iko kwa matron, wanalia na magoti, wameumizwa vibaya. Hii imekaaje katika utoaji wa adhabu kwa mwalimu pale mwanafunzi anapokuwa amekosea?
Kama nilivyoeleza tangu awali kwamba upo utaratibu wa usimamizi wa adhabu. Yaani hili liko wazi kabisa, nani anapaswa kutoa adhabu na kwa kiwango gani. Hata viboko kuna utaratibu wake. Kwa hiyo yote haya uchunguzi huu utatuletea. Kwa hiyo mimi niombe sana tuipe nafasi kwa sababu tunaendesha hizi shule na hata taasisi zetu kwa utawala wa sheria. Kwa hiyo tusubiri ile timu, tutaipa muda mfupi sana ili iweze kutufanyia kazi na kutuletea mapendekezo yake kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022 kama nilivyosema.
Labda mkurugenzi, hawa wanafunzi 29 wakiwepo chuoni wanaathiri vipi wakiwepo shuleni wanafunzi 29 ambao hadi hivi sasa wako majumbani kwao, wanaathiri vipi au wataathiri vipi uchunguzi kwa namna ambavyo mmeona?
Kwanza shule zina tuseme kuna sheria na kuna sio nini kanuni za shule na taratibu, na pale mimi nina bodi ya shule pale ambayo kazi yake kubwa sana ni kunishauri. Kwa hiyo kama wamepewa barua za kusimamishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni, tusubiri kwa sababu uchunguzi ni uchunguzi, taratibu ni taratibu. Hizi lazima tuzizingatie na tuzifuate ili tutende haki, kwa sababu tukifanya jambo hili tukijaribu kwenda nalo bila kuzingatia sheria hizi, tunaweza tukaonea watu, na mimi sitaki hilo litokee. Mimi nataka kila mmoja apate haki yake kwa mujibu wa sheria.
Kama mkurugenzi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.